E bana, ukisikia kwenda na upepo ama kusafiria flow ndio huku ambako na kumaanisha. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni kinamhusu Harmonize kupitia Bongo Shaz TV. Tumeona isiyo tabu tukusogezee na wewe uweze kufahamu ni namna gani ambavyo inaendelea. Sasa kupitia ule upepo ambao kaka zake wameweza kupeperusha, kwa maana ya kwamba mashabiki wameweza kuchanganywa hapa katikati, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Ali Kiba na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kuhusiana na ile scenario ambayo ilikuwa inaendelea kuonekana kwamba kama Alikiba na Diamond hivi bifu limeisha, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatafsiri hapo kitambo. Sasa Harmonize ameibuka kwenye headlines kadhaa, kwa maana ya kwamba ameachwa, amekuwa si mtu wa kuachwa, kwa maana ya kwamba hajabaki nyuma, ameendelea kupita na upepo ambao unaendelea sasa hivi kwa kuwarusha roho mashabiki wake na mashabiki wa burudani kwa ujumla hapa nyumbani Tanzania, na kupitia Insta story ndio kitu ambacho ameweza kukionyesha pale siku ya jana. Anazungumzia moja kati ya siku ambayo ilikuwa iko poa sana, na miongoni mwa story ambazo zilikuwepo ni kuhusiana na vile ambavyo iliweza kutokea kwenye event ama party ya mtu mzima Zombie pande za Kidimbwi Beach Dar es Salaam, lakini pia kwa tukio ambalo lilitokea la Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, Abdukiba akiwa ni mdogo wake Diamond na akiwa ni mdogo wake Alikiba, na unafahamu kwa muda mrefu sana imekuwa ni namna ambavyo inazungumzwa kwa tofauti tofauti. Sasa kwenye Insta stories jana Harmonize aliweza kuweka jumbe nyingi sana, kwa maana ya kwamba aliweza kuposti jumbe za kutosha kwenye Insta stories kama sita hivi, alafu pia ameweza kuainisha kwamba kuna vitu vingi vinatokea kwake. Ujumbe wa kwanza kwenye Insta story ya kwake Harmonize kupitia Bongo Shaz TV na kusogezea ni huu hapa. Harmonize aliandika, "Please, I hope the announcement will come today. Harmonize 1st September in Copenhagen, Denmark, 2nd September Gothenburg, Sweden." Alafu akaandika "see you there", akiwa anamaanisha kwamba tafadhali na imani kwamba tangazo hili linakufikia leo, na Harmonize tarehe ya 1 ya mwezi Septemba atakuwa pande za Copenhagen, Denmark akifanya shows, lakini pia na tarehe ya 2 atakuwa Septemba Gothenburg, Sweden pale, na ameweza kuwafahamisha mashabiki wake kwamba wakutane pale. Lakini pia Insta story ya pili imeandika ngoma tatu kesho, akaweka 7, akaweka 1 am, 1, 7 am, afu akaandika 1 pm pia 19 pm, kwa maana ya kwamba saa 1 asubuhi ya tarehe ya 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ataachia ngoma, lakini pia saa 7 na nusu mchana, lakini pia saa 1, kwa maana ya kwamba 19 PM, kwa maana ni saa 1 ya usiku ataweza kuachia ngoma nyingine tena. Alafu akaandika "Single Again featuring Ruger Official". Ameandika tarehe ya 18 ya mwezi wa 8 2023, akaandika global, akaweka emoji ya dunia pale, alafu kisha akaweka emoji ya tembo pale, alafu akaandika tena Insta story nyingine "Happy Bongo Flava Day", akaweka kunyanyua mikono juu kwa maana ya kwamba kusurrender. Kitu kingine ambacho ameweza kukiandika kwenye Insta story yake, hii ni kama series ya Insta story, ameandika majibu ya maswali yenu yote kesho inshallah. Kama huna bando songesha. Onyo, hizi ngoma hazihusiani na yeyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na uwazi. If you don't speak Swahili, tomorrow is not your day. Breakfast, lunch, dinner. Kwa maana ya kwamba kama hauzungumzi lugha ya Kiswahili basi itakuwa si yako, haikuhusu hii, ama ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kuanzia breakfast kwa maana ya kwamba ya chakula cha asubuhi, ya lunch kwa maana cha mchana, lakini dinner cha usiku, ataweza kuwapatia ngoma tatu kwa maana ya kwamba breakfast, lunch and dinner. Lakini pia akaweka Insta story nyingine akiendelea kusisitiza kwamba Ruger Official amemention pale tarehe 18 mwezi wa 8 kwamba ile official remix ya Single Again ambavyo kama ulikuwa haufahamu pia alishaweza kuitangaza, na hapa hapa kupitia Bongo Shaz TV nilishakwambia kwamba anaiachia rasmi ni tarehe ya 18 ameweza kutangaza tarehe rasmi mwezi huu wa 8 2023. Na Insta story ya mwisho kwa siku ya jana akamalizia kwa kuandika hawaniwezi, alafu 7 am kwa saa za Tanzania, kwa maana ya kwamba ni saa 1 asubuhi, hawaniwezi. Sasa Hii ni miongoni mwa jumbe ambazo zimeweza kuwafanya mashabiki waweze kujiuliza inakuwaje Harmonize anaachia triple release, kwa maana ya kwamba nyimbo tatu kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakijawahi kuzoeleka wala hakijawahi kufanyika kwa Harmonize, na wengi wao wakawa wamedoubt kwa kuuliza kwamba huenda Harmonize ameamua kuachia ngoma tatu kwa ajili ya kutafuta ile trending ambayo Diamond Platnumz pia alishawahi kutangaza kwamba yeye ataanza kutrend kuanzia mwezi uliopita mpaka Januari mwaka 2024. Sasa imagine kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize kimeweza kuchukua attention kiasi gani. Watu wengi wameweza kuzungumzia kwamba ameweza kufanya hivyo kwa sababu ya kwenda na trending ya matukio ambayo yanaendelea kutokea. Sasa wakati siku ya leo kumekucha tarehe ya kwanza ya mwezi wa 8 2023, Harmonize ameweza kucheza na akili za mashabiki wake ama Watanzania pia ambao wanapenda masuala ya trending, na hii ameweza kuweka Insta story akimaanisha kwamba kwa yote ambayo aliyazungumza jana imekuwa tofauti kabisa. So before tujaendelea na kufahamu kitu gani ambacho Harmonize amekiandika kwenye Insta story na kukaribisha kwa mara ya kwanza wewe mwanafamilia rasmi kabisa wa Bongo Shaz TV. Karibu sana uweze kusubscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu chini ya video hii mkono wako wa kulia, alafu pia mbeleni hapo kidogo bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bongo Shaz TV. Mimi pia naitwa Piwa Magic, unaweza kanicheki Instagram, Twitter na Facebook kama Piwa ya Kiswahili, lakini pia Magic ya Kiingereza. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwakasirisha mashabiki wengi waweze kumjia juu Harmonize na pia wengine waweze kufurahishwa kwa maana ya kwamba kwa trick ambayo ameweza kuitumia Harmonize imeweza kuleta attention kubwa na kuvuruga ile trending story ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Diamond na Alikiba ndo ana trend sasa hivi. Sasa Harmonize ameamua kuchafua hali ya hewa kwa upande wake kwa kutembelea ama kusafiria flow ya hiki ambacho kinaendelea. Ameandika "no new music", akakacheka pale, alafu akaandika "I was trying to see how ready you were. I can see you are two albums, global and Swahili one. Summer Global Hit tarehe 18 mwezi wa 8", akiwa anaashiria kwamba hakuna muziki mpya kama ambavyo aliweza kutangaza siku ya jana. Akacheka pale, alafu akasema kwamba alikuwa anajaribu kuona namna gani utakuwa uko tayari kwamba kwa albamu mbili, kwa maana ya kwamba albamu moja ambayo itakuwa ni ya kimataifa kwa maana ya global ya ulimwengu mzima, lakini pia ya pili itakuwa ni kwa ajili ya mashabiki ambao wanasikiliza ama wanafuatilia lugha ya Kiswahili, na ndiyo kazi ambazo alikuwa anajaribu kutengeneza attention ili watu waweze kufahamu. Akasisitiza tena Summer Global Hit, kwa maana ya kwamba hit ama ngoma kali ambayo itatoka msimu wa joto inatoka tarehe ya 18 mwezi wa 8. Hii ni official kabisa release ambayo ameweza kuitangaza akifanya na Ruger kutokea pande za Nigeria. So imekuwa ni trick za Harmonize. Kwa wewe ambaye unafuatilia Bongo Shaz TV, tuambie kwa upande wako unahisi kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa kuchukua attention ya mashabiki wake, kulingana pia na tukio ambalo linaendelea sasa hivi, watu wanazungumza na mitandao mbalimbali. Unahisi amefanya sahihi ama si sahihi? Amewakosea mashabiki wake, anatakiwa aweze kuwaomba radhi? Kama ni sahihi pia tuambie, na kama si sahihi tuambie kwenye comment section chini ya video hii. Kama kawaida, utaratibu wetu ni ule ule, like, share taarifa hii, lakini pia sauti hii kama unaisikiliza sasa hivi, itakuwa ni vyema ukiweka maoni yako hapa na sisi tutapita nayo moja kwa moja kwa ajili ya kuendelea kujenga zaidi. And of course, hizi ni story ambazo zinahusiana na game yetu ya muziki Bongo Flava, ups and downs, trick mbalimbali, zile kiki za hapa na pale, pia wasanii ambazo wanakuwa wanazitumia. Unahisi zinajenga muziki ama zinabomoa kwa upande wako? Tuambie, itakuwa poa kinoma noma. Hii ni Bongo Shaz TV once again, mimi ni Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, lakini pia Magic ya Kiingereza. Hala.